Maafisa wa usalama wanaohusishwa na kupotea kwa AbdulHakim Sagar mwezi uliopita leo wamefika mbele ya mahakama kujibu kwa nini jamaa huyo hajawahi kufikishwa mahakamani tangu alipokamatwa. Wakijitetea kupitia hakimu wao, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Manase Musyoka na mratibu wa eneo la Pwani John Elungata wamepinga madai ya kumchukua na kumpoteza. Wakili wa familia Sagar Mbugua Mureithi na seneta wa Mombasa Mohamed Faki wanashikilia kuwa maafisa wa polisi ndio waliomteka na wakubaliani na wakili kuhusiana na jambo hilo. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo ametembelea Mahakama Kuu ya Mombasa na kutuandalia taarifa hii kwa upeo zaidi.
Kesi ya AbdulHakim Salim Sagar imechukua mkondo mpya baada ya upande wa serikali kukataa madai ya kuhusika katika kumkamata na kupotea kwa jamaa huyo. Wakiwa mbele ya Jaji Ann Ongijo, upande wa mshtakiwa umepinga vikali kuhusika.
We have also invited the court, and if it's agreeable with Mr. Mureithi, the court can order any other independent investigating authority to also do investigate so that we are able to get to the bottom of this matter.
It is other people, and therefore we will give us information so that we can investigate those other people. Your Ladyship, the position of the applicant is that it is the police who are holding. It is the police who are holding the suspect. Therefore, let the police use the materials that we have already presented through this petition to release the suspect. But now they are changing the goalposts and saying that AbdulHakim is in the hands of other people. Yet they have not told you, Your Ladyship, who in the first place is the owner of the vehicle that took him away. That's why we are asking Mr. Manasseh first tightens his affidavit and tells the court, I have investigated and these are the owners of this vehicle, and I'll bring them before Your Ladyship so that they can explain where they took Mr. AbdulHakim.
Wakili wa serikali amemwakilisha mratibu mkuu wa eneo la Pwani John Elungata na kamanda mkuu wa polisi eneo hili Manase Musyoka.
Musyoka, Your Honor, the Regional Police Commander, and Mr. John Elungata, the Coast Regional Commissioner. Your Honor, today in court, Mr. Manasseh is present.
Upande wa familia, hata hivyo, umeendelea kusisitiza kwamba serikali ilihusika na ukataka kumtoa aliko na kumfikisha mahakamani.
Ile tumekataa ni kwamba wanataka kubadilisha iwe polisi ndio eti wanachunguza AbdulHakim alichukuliwa ni kina nani na alienda wapi. Sisi msimamo wetu ni mmoja tu. AbdulHakim ako katika mikono ya polisi, na ombi letu, na hata bila amri ya mahakama, tunazidi kuomba kwamba polisi wamwachilie AbdulHakim, ama kulingana na katiba na sheria zetu wamuwasilishe mahakamani.
Maneno ya wakili Mureithi yameungwa mkono na seneta wa kaunti ya Mombasa Mwinyi Faki.
Sisi tunataka Elungata aje hapa kotini aeleze koti, kwa sababu Elungata alituambia sisi wenyewe kwamba huyu tuko naye, wa maafisa wa usalama wako naye, na saa 8 leo atampeleka kotini. Kwa hivyo si swala la kuja kusema kiapo ambacho sio ukweli. Tusikia, sisi twasema ni polisi peke yake, kwa sababu hakuna mahali pengine ambapo mtu anatembea na silaha zikionekana ikiwa sio polisi. Hakuna.
AbdulHakim Sagar alitoweka baada ya kikosi kinachodaiwa kuwa cha polisi kumkamata.
Kwa sababu pale Likoni mliona ni polisi, ama sio? Sio ilikuwa ni polisi walioshika Likoni, wakazuia feri, wakazuia magari, wakasimamisha, wakatoa, wakapigwa picha. Sasa tunataka ushahidi gani kama ni polisi?